Biblia imesema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, hatuenendi kwa kuona, kwa sight, bali tunaenenda kwa nini? Kwa imani. Na tunajua kwamba imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia sauti ya nani? Ya Mungu, neno la Mungu, yaani kile Mungu alichosema juu ya maisha yetu. Kuenenda kwa kuona au kwa sight inatokana na macho, umbali, limitation ya macho katika mazingira, kusikia waliotuzunguka na uhalisia unaoendelea, ndio kuenenda kwa kuona kunakotokana na hii milango mitano ya ufahamu. Lakini kuenenda kwa imani ni kuenenda kwa kuisikia sauti ya Mungu ndani yetu. Watu wanaweza kakuambia vile ambavyo wao wanaona kwa huku nje, vile ambavyo wanavyotazamia, vile ambavyo wanavyowaza, lakini liko wazo la Mungu, iko sauti ya Mungu inazungumza, na iko picha ambayo wewe unaiona ndani yako, Mungu aliyoifunua juu ya kesho yako. Ukishindwa kuelewa kwamba mafanikio yangu au kufika katika hatima yangu inatokana na vile Mungu alivyojifunua ndani yangu, ile picha nayoiona ndani yangu na ile sauti nayoisikia ndani yangu. Sauti za nje aidha ni za kibinadamu au za shetani ibilisi, au picha ya nje ya mazingira, scenario au issue fulani, itaua ile picha ya ndani au itanyamazisha ile sauti ya ndani. Wengi leo tuna struggle, tunapambana, hatufikii ndoto zetu tunazoziota, hatufikii maono yetu tunayoyaona katika ulimwengu wa roho, kwa sababu macho, sight inatusumbua. Ile sauti ya ndani ya Mungu inanyamazishwa na ile picha ya Mungu alifunua ndani inafutwa kwa yale yanatoka nje. Tunapaswa kutangaza, kukiri na kuendelea kuzungumza na kuumba kile ambacho tunachokiona ndani yetu na kile ambacho Mungu anachokisema na kukifunua ndani yetu, kukitoa ndani kwenda nje. Mungu anapoweka ndoto, mawazo au idea ndani yako ni sawasawa na mimba iliyoko ndani. Kwa kadri unazidi kuiona na kuitangaza na kuizungumza, kuna namna unaiumba. Mtoto anapoingia anaendelea kukua taratibu ndani ya tumbo la mama yake. Kuna siku kile ambacho kimeundwa ndani kama mimba ya wazo, kama mimba ya ukuu fulani au jambo fulani maishani mwako, kwa kadri unazidi kukiumba kinaendelea kukua. Kuna siku kitatoka nje, kitakuwa ni halisi, kitaonekana kwa haya macho na kitashikika. Naongea na mtu hapa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wako wewe wa kuona kama vile Mungu anavyokuona na kuwaza kama vile Mungu anavyokuwazia na kukiri au kutangaza vile unavyojiona na vile ambavyo Mungu anavyokuwazia, ndiyo itakurahisisha wewe kufika katika hatima Mungu aliyokusudia. Sauti za nje na pembeni na picha za nje zinaharibu mwelekeo wa watu kule Mungu alipokusudia. Piga Bwana Yesu makofi ya shangwe.